Sahaba mtukufu Sayyidina Umar ibn Khattab katika mambo ya dhana mbaya alisema, la yahillu limri'in muslimin samia min akhihi kalaman yudhannu laha su'an wa huwa yajidu laha fi shay'in min alkhairi makhraja, si halali kwa Muislamu amesikia maneno kwa ndugu yake, yadhaniwa maneno yale yana ubaya, na ilhali kuna njia apata ya kudhania vizuri. Naweza kusema nia yake ni nzuri, lengo lake ni zuri, hakusema kwa ubaya, hakuwa na nia mbaya. Ndivyo namna alivyosema Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Kwa hivyo mdhanie mwenzako vizuri, pengine atoka pale adai mtu ana deni, ndio atoka kule lodging, atoka bar, pengine kuna mtu amfuata. Dhania mtu vizuri, zingia maneno mazuri, ufikirie vizuri, usiwe mawazo yako wadhania mtu vibaya tu, kwa sababu siku zote ukiwa na mambo mabaya wamdhania mtu ubaya. Idha saal, wenyewe kwambia mtu akiwa na dhana mbaya au akiwa mtu akiwa na mambo mabaya, basi huwa ana dhana mbaya siku zote. Idha asaa fi'lu almar'i sa'at dhununuhu, mtu akiwa na mambo mabaya humdhania kila mtu ni mbaya kama yeye. Kwa hivyo usiwe dhana vibaya, na huwezi kujua yule mtu ambaye kwamba wewe unamdhania vibaya ni mtu sampuli gani, lakini pia na wewe usijiweke katika mahali pa dhana mbaya, kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja alikuwa ameenda msikitini kumtembelea mke wake kumi la mwisho la Ramadhani, katika itikafu la kumi la mwisho. Mtume yuko msikitini, mke wake Safia bintu Huyai akaenda kumtembelea Mtume msikitini, na kuonekana mke aweza kuja kutembelea ukikaa itikafu msikitini. Usiseme mke asije kumtembelea itikafu. Akaenda Safia bintu Huyai na Akhtab kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akatoka msikitini akazungumza na yeye vizuri, kisha akamshindikiza wakati yuenda zake. Alipokuwa yomshindikiza, sababu Mtume alikuwa na tabia nzuri, akapita famara rajulani min al-ansar, akapita watu wawili katika Ansar, wakashangaa kuna Mtume yuko na mwanamke wazungumza. Akapita haraka haraka ili kama kwamba Mtume asije akawaona, kwa wao wamemwona Mtume yuko na mwanamke. Mtume alipowaona apita haraka haraka, akawaelea zile dhana zinazopita katika nafsi zao, akamwambia nini? Ala rislikuma, nendeni taratibu, msende haraka, ngojeni, msende haraka. Huyu mwanamke anayezungumza naye hapa, huyu mama yenu Safia bintu Huyai ibn Akhtab, huyu ni mke wangu, sizungumzi na mwanamke kando, huyu ni mke wangu. Masahaba akamwambia Rasulullah, tukudhania wewe ubaya, hatuwezi kukudhania wewe vibaya. Mtume si nyinyi, lakini shetani aweza kuwapitisha dhana mbaya, sababu dhana mbaya tokana na shetani. Akamwambia inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, shetani ampita binadamu mapitio ya damu. Ndio wanazuoni akasema, lao mtume angeliwacha akapita kenda zao wakawa na dhana mbaya, basi angelikuwa makafiri hawa. Suu dhani bil anbiyai kufu, wangekuwa makafiri kwa sababu mdhani mtume vibaya. Mtume akaogopea asije kaenda katika ukafiri, akamwambia huyu ni mke wangu. Na wewe pia ukiona mahali watu waweza kudhana vibaya, waweza kuwafahamisha, hii ni biashara yangu, hapa natoka nafuata fulani, hapa kuna jambo fulani, ili wale watu watoe katika dhana mbaya, kwa sababu Saidina Umar asema mtu yote man aradha nafsahu lituhmati, mwenye kuonesha watu na kupita mbele za watu mahali pa kudhaniwa vibaya, basi fala yalumanna, asilaumu mtu. Man asaa dhanna bihi, watu wakikudhana vibaya usikasirike, kwa sababu wewe mwenyewe umepita sehemu mbaya. Kwa hivyo jiepushe na sehemu mbaya mbaya, usije ukadhaniwa vibaya. Na waweza ukasema mwanamke katoka waziwazi. Huwezi kujua wewe unatoka wazi atoa sadaka ngapi. Huyu ni mlevi, huwezi kujua wewe ni mlevi, lakini asaidia mayatima wangapi. Huyu asikiza nyimbo, huyu mwimbaji, lakini huwezi kujua anatenda zema wazee wake kiasi gani. Kwa hivyo usione ubaya wa mtu, angalia na uzuri wa mtu. Unaweza kwa mtu afanya ubaya mmoja, lakini ana mema mengi na mazuri mengi. Wa idha alhabibu ata bidhanbin wahidin jaat mahasinuhu bi alfi shafi'in, yule mpenzi akija na kosa moja, kumbuka ana mazuri mengi yamtetea. Basi unaweza kumwona mtu afanya kosa moja, lakini ana uzuri 1000 awafanyia watu na watendea watu. Tuwe sisi ni wenye kuona ule uzuri, tusiwe ni nzi tuona kidonda peke yake. Tuwe sisi tuona sehemu nzuri ni zipi, na huwezi pia kujua ule mtu baina yake na Mola wake, pengine ametubu kwa Mola wake, Mola wake amemsamehe. Kwa hivyo usidhanie vibaya, na huwezi kujua baina abdi wa rabbi, baina mja na Mola wake. Na hatukupewa kazi za malaika sisi kuwachunguza watu wafanya nini. Kuna malaika wenye kazi hizo, wala Mungu hakututuma kazi hiyo sisi. Mwenyezi Mungu atuepushe na dhana mbaya, tuwe na dhana nzuri, na tuambia dhunnu bil mu'minina khaira. Kazi yetu tu sisi tuwadhania waumini dhana nzuri, tuache mawazo mabaya na fikra mbaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afwa minkum.